Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Bwana apewe sifa. Tuombe tunapokwenda kutafakari kesha la asubuhi la leo, ikiwa ni Septemba 30. Baba yetu Mungu mtakatifu, tufundishe kesha hili la asubuhi likabadili maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Karibuni katika kesha la asubuhi leo ikiwa ni Septemba 30. Somo linasema mkweli mwaminifu mnyofu. Mkweli mwaminifu mnyofu. Fungu letu kiongozi katika siku hii ya leo inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo 2 mstari wa 10. Naanza kwa kusema jicho la Mungu lisilofichwa kitu hutambua dosari za wote na hisia kali za kila mtu zitawalazo, lakini bado anavumilia makosa yetu na kutuhurumia udhaifu wetu. Anawasihi watu wake kuhifadhi roho ya upendo na uvumilivu. Wakristo wa kweli hawatafurahia kufichua dosari na mapungufu ya wengine. Watafikiria juu ya kile tu kivutiacho na kupendeza. Kwa Mkristo, kila tendo la kutafuta makosa, kila neno la lawama au la shutuma ni chungu. Ikiwa wote wanaokiri kuwa Wakristo wangetumia uwezo wao wa uchunguzi ili kuona maovu yanayohitajika kurekebishwa ndani yao wenyewe badala ya kuongelea makosa ya wengine, kungekuwa na hali nzuri zaidi katika kanisa leo. Wengine watakuwa waaminifu wakati mambo yakiwa mazuri, lakini sera inapokuwa kali, uaminifu husahauliwa. Uaminifu na sera haviwezi kupatana kwa mtu huyo. Baada ya muda, ama sera itaondolewa na ukweli na uaminifu kutawala, au ikiwa sera itathaminiwa, uaminifu utasahauliwa. Kamwe havikubaliani, havina uhusiano kabisa. Mmoja ni nabii wa Baali, mwingine ni nabii wa Mungu wa kweli. Wakati Bwana anakusanya vito vyake vya thamani, wa kweli, waaminifu na wanyofu wataangaliwa kwa furaha. Malaika wamepewa kazi ya kuandaa taji kwa ajili yao, na juu yao taji zilizopambwa kwa nyota zitaaksi uzuri wa nuru ing'aayo kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mungu anawajaribu na kuwathibitisha watu wake. Unaweza kuwa mkali na mkosoaji tu kwa tabia yako yenye kasoro upendavyo, bali uwe mwema, mwenye huruma, mwenye adabu kwa wengine. Jiulize kila siku, je, mimi ni mwaminifu au ni mdanganyifu? Msihi Bwana akuokoe na udanganyifu wote juu ya jambo hili kwa ajili ya maslahi ya milele. Wakati wengi sana wanatamani cheo, mapato ya uchoyo. Je, ninyi ndugu zangu wapenzi, Mnatafuta kwa hamu uhakikisho wa upendo wa Mungu na kulia, ni nani atakayenionyesha jinsi ya kufanya wito wangu na uteule wangu kuwa hakika? Kwa umakini, Shetani anajifunza namna mwanadamu anavyotenda dhambi na kisha huanza kazi yake ya kushawishi na kuwakamata kwa ujanja. Tuko katika majaribu magumu, lakini kuna ushindi kwa ajili yetu ikiwa tunapambana kishujaa katika mapambano ya Bwana. Wote tuko hatarini, lakini kama ukitembea kwa unyenyekevu na kwa maombi, utatoka katika mchakato wa uthibitisho ukiwa wa thamani zaidi kuliko dhahabu safi, hata kuliko habari ya dhahabu ya Ofiri. Ikiwa hutojali wala kuomba, utakuwa kama shaba iliyayo na upatu uvumao. Wengi wamekaribia kupotea katika njia ya mashaka. Hao ninawaambia, ondoeni mawazo yenu mbali na njia hiyo, myaelekeze kwa Mungu. Kadiri imani na utakatifu unavyokuunganisha kwa ukaribu zaidi na yule wa milele, ndivyo haki ya matendo yake inavyoonekana wazi na angavu zaidi kwako. Fanya uzima wa milele kuwa kusudi la utafiti wako. Somo letu hili la leo ni la pekee sana na ni tafakari ya pekee sana, ndugu, kwako msikilizaji. Kiukweli Mungu anatuita kuwa wakweli na waaminifu na wanyofu. Leo hii kweli tunaishi katika ulimwengu wa watu ambao ni vyepesi sana kuhukumu na kuona makosa na kujadili dhambi aidha ya mtu fulani aliyoitenda, lakini kuliko kuona dhambi na uovu ulioko ndani yako wewe mwenyewe na kuushughulikia. Kwa hiyo watu wengi kweli leo tumekuwa wahanga, tukihangaika na kujadili makosa ya watu badala ya kutumia huo muda kujadili kasoro tulizo nazo na kuona udhaifu tulionao, tuone haja ya kumtafuta Mungu na kunyenyekea miguuni pake ili aturehemu na kumpatia mzigo huo wa dhambi ili aweze kutusaidia na kututakasa. Nipende kutoa wito kwako ndugu msikilizaji ya kwamba hebu tusipoteze muda kwa kuwazungumza na kuwasema wengine vibaya. Badala yake huo muda tuutumie kutathmini maisha yetu, mahusiano yetu binafsi na Yesu Kristo yapoje. Kabla hatujamwangalia mtu mwingine, tujitathmini sisi kwanza ili mahusiano yetu na Kristo yaweze kujengwa, tukishatambua kwa namna gani. Kwa sababu somo la leo pia limetukumbusha na kutuambia wazi ya kwamba shetani yuko makini sana kujifunza namna ambavyo wanadamu tunavyotenda dhambi, na kisha kwa njia hiyo anaandaa mbinu za kutushawishi ili aweze kutukamata kwa ujanja wake. Kwa hiyo kumbe kuna nyakati shetani anatukamata, anatutumia kuwajadili wengine, kumbe ni ujanja anaotumia ili sisi aweze kutukamata na kutuangusha. Kwa hivyo kiukweli tuko hatarini, na hata pia mwandishi anatukumbusha wazi akisema ya kwamba sisi tuko hatarini kuanguka katika majaribu magumu, lakini njia yetu pekee, tumaini letu pekee ni kukaa katika Kristo, kuwa na maombi sana, kumshikilia Mungu, na ndipo tutakapokuwa salama mikononi mwa Yesu Kristo, na ndipo tutakapoibuka washindi. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie, Mungu akusaidie tunapochukua hatua hii madhubuti kushikamana na Yesu Kristo, tukitathmini maisha yetu binafsi kwanza badala ya kuwahukumu watu wengine. Tunapohitimisha, hebu na tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa somo hili la leo. Tusaidie mimi msomaji pamoja na wasikilizaji wote. Somo hili la leo Bwana, huu wito uliotolewa wa kuwa waaminifu, wanyofu pamoja na wakweli, ikawe ndiyo sehemu ya maisha yetu. Tuache kuwazungumza mambo wengine na makosa ya watu wengine, wakati kumbe hata sisi nafsi zetu zimeoza na kupotoka. Tusaidie kutengeneza mahusiano yetu binafsi kwanza na wewe Yesu, ili kisha nasi tuone haja sasa ya kuwasaidia watu wengine. Tubariki Bwana, mbariki ndugu msikilizaji, kwa jina la Yesu Kristo, amina.